Hi Doreen,
Hi.
my name is CEO Emma
Okay.
and I'm sure naongea na Doreen Riaga.
Yeah.
Okay, so tuna mafans walisema tuite Bosco tumfanyie interview mbele ya kamera. We call your hubby Riaga a confirm kama alimsamehea.
We msichande ni aje?
Poa sana.
Sa nimejaribu kutafuta Riaga manze tuongee ile story at least iishe, juu nimetafutwa na watu na mi pia na feel guilty. So nilikuwa nauliza if you guys forgiven me. Ma made me to do that video na nionge hivyo. Honestly sijui, ni fun tu, ni fun.
Which kamama?
She was there funding me. Ati we sema hivi, sema hivi, sema. She was there funding me. Kuna mafans hapa wenye wana roho chafu sana, and I think ni hao ndo watu sitaki kuwa blame juu I will take my mistake juu sasa mimi ndo napitia, unaona, au apiti ni kama tu.
Okay, how much were you paid to do that?
No, I can't say how much was I paid. Alikuwa anaweza nibuyia supper, anaweza nibuyia lunch. At I don't need.
Now, that supper, uliangalia hiyo supper bro, ukaona it was equivalent to huyu jamaa kukuchukua awak na wewe, kukuchukua kuweke kwako, akufeed, akupe shelter, ukule asubuhi, ukule jioni, ukule lunch, ukunywe, ulale, uoge, utumie stima yake, and then simply just a supper, maybe a lunch or even maybe alafu then again ukaona, yani you see that guy, whatever that he's doing ni kujitolea.
Not even sitaki.
Wewe mwenyewe sasa unajua hivyo sasa ni kujitolea.
Yeah, naelewa.
Apart from that guy, ile kitu sisi tunafanyaga pia sisi as team Dangulo, ile time yenye mtu anaenda kwa kichake na kwa gani kujitolea, una get?
Yeah,
And the moment wenyewe kuongea tu kweli mbele ya Mungu, the moment unakuja and then you lie about us, one, umedestroy vitu mingi sana.
sana. Yeah.
Number one, naweza kuwa niko na vitu nilikuwa nafaa nifanye. For instance, kama sisi tuko na watoto, someone akuje hapa guys awaambie iko hivi na hivi, those people are acting, those people are conning you, those people are lying to you, and now mchukulie ikuwe serious and then muikubali. Number one, wale watoto tuko na wao, they will starve because mimi hatuwadanganyi nyi wenyewe, you guys, you know, hatunanga job ingine hatunaweza sema ni ya part time, hatuna. This thing is full time. Sivyo ndo Riaga ilikuwa full time. Huyo jamaa anahitaji kule, anahitaji kunywe.
Full time.
I don't know hiyo time alikuwa anafanya kufight evil spirits ama maybe alikuwa na rescue watoto. Anahitaji rescue watoto. Huyo mtoto akikuja hapa, huyo mtoto anafaa kule, anafaa kunywe. Now umedestroy ule mwenye mtoto mwenye ako na yeye hapo atakula nini? Ako na bibi, ako na bills. Na this thing is full time. Mpaka usiku ati anasema ataenda atafute kazi ya night shift ya nini ya security. Mchana kuwa anafanya kazi ya Mungu. It's very important. Haiwezi, si ndio?
Haiwezi.
So una destroy mtu life yake.
Yeah, but kujitetea.
Lakini mtu hawezi jitetea na mentor wako. Unajua Riaga, it was like your ni mentor, unaona?
Do you know what a mentor is?
Wewe alikuwa mentor wako ndio mwenye at least ungekaa chini useme huyu jamaa tumetoka naye mbali, huyu jamaa amenitoa mbali, unacheki?
Alinifanyia, yeah.
Sasa ndio.
Hata unaweza pata manze hati yake iliteremka, hati yake kwako ile design, yeah.
Leave alone kwake, unaweza pata saa hii Riaga anaweza pata msee ka wewe vile ulikuwa kwa ngori, akose kumsaidia, akose kumweka hata kwake, akose hadi kumsaidia mambo na kufungua channel ama kufanya anything.
Akose kumsaidia.
Kwa nini? Msee fulani nilimsaidianga akanimess.
Even me, Riaga told me, Emily, Emily, Riaga.
Una get? Si hadi kuna time tulioitafuta Riaga tusaidie kwanza kwa mission.
Yeah.
So you see, you remember? But huyo jamaa roho bana.
Alituambia manze kuna roho alikuwa nayo ya kusaidia, but sahii anaogopa kusaidia because ajui ni nani anasaidia.
Sahii anaogopa.
So brother
No, you ilimess a lot.
Bosco, kitu yenye ulifanya makosa ni hiyo. Alafu another thing, who is Ondidi? Ni Ondidi
Okay, before tuende kwa Ondindi, I want to know something. How did you benefit from lying?
Uli benefit. You know, now you can say, okay, at least that woman alinilipia rent for these days, or maybe these people, these fake friends of mine walinichukua wakaanza kushoot na mimi, kwenda na mimi kwa missions, unaget? At least hata wakinini so your channel, was it running?
Okay.
How did you benefit?
Siku siwezi nilibenefit juu immediately after hiyo video yenye nilifanya ya Conman, my heart, nilikuja nika feel that my heart was changing juu I've been feeling guilty sana. By then nimekuwa nikifeel mbaya sana. 2024 ijakuwa sawa for me. 2024 ijakuwa mzuri juu nimekuwa nikifeel guilty, lakini nimekuwa nikifeel enyewe manze I betrayed my friend. I really betrayed my friend na haikukuwa ikuwe hivyo, unaona, haikuwa, it was not that ilikuwa ikuwe hivyo juu hata
Now after you betrayed your friend, wale wenye walikuwa wanakwambia, "Oh, jitenge na usi lazima ufanye na," did you work with them afterwards? No.
I dropped wote.
So where are they? Sahi?
Wanahangaika huko.
How is their life?
Very bad.
So nyinyi wote mnahangaika.
So si wote tuko tu vibaya sana, lakini nini, of late.
Unajua nasikia watu wanasemanga Riaga is a man of God. I personally hata hatujai make ile kupatana, unaniget, but through hata kwa maybe tunaweza kuwa kwa shida. Tuko live and then tupatwe na shida, utasikia, utaona tu hapo hivyo kwa live chat. Tafuta Riaga, tafuta Riaga. Tafuta Riaga that he will help you with this and this and this.
Yeah, Riaga is a man of God.
Now, do you know the consequences of fighting a man of God?
Mimi a man of God. Yeah, I've seen the consequences.
Umeziona?
Nimeziona. In fact nimezi witness myself.
Umetaste. You have tasted the life.
Na siwezi advise mtu acheze man of God anywhere. Juu imeni cost a lot. Haijakuwa kitu easy. Juu kama si Riaga mi singewahi jua about Ondili or anything.
Ukose peace.
I don't have peace by the sina.
Ona, guys, akose peace, astruggle na life, kulipa bills, kukula, kufanya vitu, because the moment alidini, hata kama ungeendelea kukon bro, aungekon zaidi ya one month.
Singeenda mbali.
Aungekon zaidi ya one month, unanielewa?
I would have really even been dead. Juu venye niliambia huyu madam hapana.
Sasa I hope now you have learned.
She tried to kill me. I've learned.
Okay. Ulikuwa unaulizwa swali on Didi.
Before that question, I have another question, Bosco.
Okay.
Kuna another issue yenye ishaifanya mpaka Riaga akapata kesi mingi zaidi kutoka kwa fans wakisema ya kwamba Riaga hajafanyia Bosco poa. Na this one, najua maybe haukupost, but kuna wale mafans wenye walikuwa wa Riaga sana. Yaani kuna tu ule mtu unajua huyu na Riaga, huyu na Riaga ni damu, lakini you ukaenda to the higher extent ukaanza kumweleza, did any day or any time Riaga ashaikuja kwako na akakuvuruga ama mkavurugana ama akakupiga ama nini, because
Kuna watu wanakuanga tu damu, huyu msee tu ni wa team fulani and that's it.
Hiyo kuvurugana, hiyo naye nda admit.
hiyo kitu.
Hata wewe sasa nikukasirishe, utatamani kupigana na mimi juu najaribu kuspoil. Unaona? So that day Riaga alitoka mbali. Yeah, he came to my house to beat me up. Like ile tu ya ukweli juu wenye that guy was alikuwa amekasirika yake yote. Lakini sasa unajua by that time huyo fan, huyo mother alikuwa tu hapo bado. Even before anything. So hiyo day alikam akajaribu kuni console tu and stuff, but just as we were saying, I think Dangulo ashai kuambia what we witnessed with him. Unajua Dangulo ashaipatana naye huko vichakani. And those things you can see them with your bare eyes. Huu unaweza ziona hivi na macho yako, like this one, huu ni mtu ametoka.
So jamaa vile alikuja alikuchapa.
Ilikuwa tupigane, tulishikana tu mashati but hatukufight.
Mbona mkufight?
Nili exaggerate a lot of things juu nilikuwa na best yangu hapo, alafu tena best yangu nilikuwa naye hapo alikuwa mawid.
So Riaga akabak akatoka akajitoa tu.
Alikuja akapata kama tayari huyu jamaa, si unajua passive smoking. So ile weed yake ni kama ilikuwa ishatushika. So ile nataka kuniuliza, we bana, mbona unasema vitu kama hizi na hizi na nini and stuff. Mi nikakuwa tu nini inaitwaje, sijui ni vigilant ama inaitwaje, ile kwa tu
Ukabust tu
unaniambia nini wewe? Ujaribu kuniharibia channel, ulijaribu kunifanya nini wewe, we nini wewe? So ile nasukuma sukuma vitu, so vitu zikaanguka, so nikachukua hiyo advantage. Nikajaribu kudanganya watu ati oh, Riaga alinigonga,
trying kunini sympathy again.
ati mi niligonga Riaga, maana Riaga kunigonga nothing, no.
So in short, au kugongwa.
Asikugongwa na mi sikugonga Riaga, hakuna kitu yote ilihappen hapo.
So the guy aliona haizi deal na nyinyi vile mlikuwa because ya the weed thing, akajitoa tu ya akaenda.
Yeah. Kulikuwa na argument na ilikuwa.
Okay, the argument was there but hakufight.
Yeah.
Alikugonga.
Hakunigonga, tulishikana mashati.
Thank you. Kushikana mashati si kugonga, bro. Kuna ile una gongo na get.
Naelewa.
Unaona naweza kuja nilikuwa nimekasirika, nikushike tu mashati and then I'm like, acha tu niachane na wewe.
Ni ile nilikuwa nataka sympathy, unajua I was pathetic. I did not realize myself. Sikuwa najua nini nataka. Juu by that time nilikuwa nishaanza kujishuku like what am I doing? Lakini sasa lazima nionyeshe that lazima nikuwe mwanaume, but it was nothing.
Lazima ukuwe mwanaume.
Unaona?
I pity you. Well, nisa amejibu swali yako.
Ndidi alisema Bosco, sorry si yuko hapo mbele, but
Okay, who
Okay.
I was saying this about Ondidi.
Okay.
Ulisema ya kwamba Riaga ndio alikuambia eti utengeneze mtu na ambaye anajiita Ondidi na Riaga akakuforce.
Yes kusema.
Akakuforce.
Yes kusema.
You said it. You said it.
No, nope.
Okay, hata kama hukusema sikiza.
Sikusema kitu kama hiyo. Kama hiyo na sijasema.
Hata kama hukusema sikiza. And you said that si tunasema kulingana na ile comments zimeletwa, sawa?
Okay.
Na eti ulisema Riaga alifanya ukasema baba yako amekufa.
we are clarifying in short.
Ondili.
Akasema useme baba yako amekufa.
Na ukasema babako ako uhai.
Na ukasema ya kwamba Ondili is just a boy, a young man, na ukamuonesha. But that video iko, sijui kama umetoa kwa YouTube ama iko.
Nakwambia kuna vitu zingine zilikuwa zina happen. Unaona hiyo time ndio nasema hiyo, that was the time that that fan was there, that fan from UK.
So now tell us.
So I lied about everything, like nilikuwa nimedanganya.
Ulionyeshana Ondili.
Hakuna, ni mtu tu nililetewa hapo nikaambiwa sema huyu ndio Ondili. Like I don't know, nilikuwa nime sasa acha nijitete na Mungu.
So na wewe ukaonyeshana Ondili.
I think through God vitu mingi zilikam zikachange. Nilikuwa nimeacha God sana. Nilikuwa nimetenga God like 100%, nilikuwa nimemtenga Mungu. Sasa unapata kuna venye walikuwa wanaweza kuni, I don't know if they were using my brain or they were using my energy to say things that I don't know. Juu mimi mwenyewe hata sasa nikienda kwa channel niangalie hizo video sipati. Nilikuja oh, mama alikuja akaniomba hadi password yangu ya YouTube and stuff. So video zangu mingi zenye unapata nilikuwa nimeongea vitu kama hizi, alijaribu kuzipush. Hiyo video ilifika, hakuna video yangu iliyofika 100K views. But hiyo video ya ati this Ondili ilikuja ikafika tena ikari. So sijui alibuy views ama aje. So that's when I changed my password. But everything that was happening was there.
Do you have her number still?
I don't have the number. Sijui aingiangi, haiko. Haiko. That's just some evil things, some evil, evil people wenye wanajaribu tu
So you want to mean Ondili is real? There is something or someone or a spirit or
is there. Is there. Is there. Is there. If you work with Dangulo, you can believe that things are there.
now okay, unajua this is a very different case. Una get. For us, we know what we do and people know what we do.
Yeah.
But for you unaona sasa ni ile unaenda mpaka una testify. So mpaka sisi wenyewe tunashindwa, is yours, is the spirit like the one that we deal with, ama ume copy paste?
Yeah. He's always there to help me. Hakuna venye unaweza copy paste spirit.
You can never copy paste unless you take someone to act for you. So mi nilikuwa nimekazwa.
Unajua sasa ni vile ulifanya watu wajue ulikuwa na act.
Yeah, and I really
Ama hata sahii bro, ama hata sahii you are acting now. Unajua hatuwezi understand ama aje. Oya, mwenye uko behind the camera. Ama anaweza kuwa anatuactia mpaka sahii.
hapana, jua.
Eh?
Unajua unaitwa Bosco the Great.
Yeah, I'm Bosco the Great.
You can be the great actor.
Yeah, unaweza amua I'm the great and you guys, you gonna know that I'm the great.
Hapana, sidhani.
No one like me.
So Bosco, so why hapa hivi? Because tunataka kumalizia, just I want you to talk to Riaga, to talk to your friends. Na ueleze hapa, na bado ni vizuri pia ukiwatafuta kwa simu, uweze kutafuta mmoja baada ya mwingine.
Okay, there is a certain fan that said nataka Bosco apigie Riaga simu on camera tusikie kama vile anasema aliomba msamaha, alisamehe.
Niliomba msamaha, niliwa text. By the way, I texted them. I texted all of my
Okay.
No, you have, uko na namba zao, si ndio?
friends.
Now achana the other friends,
Niko nambari yake hapa.
We want Riaga.
achana nao juu hatutaki kuwa expose wenye walikuwa nakwambia vitu. We don't want to expose anyone.
Ah, si wenye walikuwa wananiambia vitu. Unajua nikisema my friends, I mean Kolo, Jonte, Kolo and Jonte.
Okay.
Let me say and Jeffrey. Hao ndio watu wenye walikuwa na kina Riaga. So those are the people that I should apologize to. And I did.
And did you apologize to Riaga? Now that is what people want to nini.
Yeah, I did. Let me show you.
So unaweza nipea namba yake?
Let me show you. Hata si ndio hii hapa.
Nipe namba yake. Let me see kama atashika yangu.
Ndio hii hapa. Unaweza somea watu ni aje bro. Hata nimemsevaje bado. You can see that's how eh.
Bro Riaga. Okay, ni aje bro, hope I'm reading, I'm quoting.
Ndio hapo siko na text mbili hazikufunguliwa, but I'm sure aliziona.
Anasema ni hope uko poa. Nilitaka tuongee juu after all tumetoka far na nimerealize the mistake was on your YouTube, but you naweza taka tupatane tubonge if uko free. Sorry for everything. Siko poa juu I feel guilty and I also need your help. Mengine nitakueleza tukipatana.
Yeah.
And maybe apologize to everyone else. I believe that unajua I'm not that bad and I now know ulikuwa unajaribu tu kunijengea channel. Ukajaribu kulink na yako na ikakataa. Sorry for that, but if uko free, I really wish we talk.
Yeah. Kwani Riaga nimtumia message 95 80 84 11 98.
Nipe namba 07. Let's see kama atashika guys.
Wote hakuna mwenye siku text. Hata Kolo nilimtext. Wote.
The person you have called is not.
Oh. Anakuanga na an alternative.
Ah, yeye na nanga alternative.
Ni Doreen.
What about Doreen Mwende?
Do you have Doreen's number?
Doreen,
You calling Doreen? Na Doreen, number ya Doreen.
oh, acha nikupatie, niko nayo hapa.
Hata imeingia tena. Nisaidie simu bro.
Sina busy.
Ni kama uko busy. Nisaidie na namba ya Doreen. Mke ni kama mume. Mke ndo anajua kama ulisamehewa.
96 788 395.
Hi Doreen.
Hi.
My name is CEO Emma
Okay.
and I'm sure naongea na Doreen Riaga.
Yeah.
Okay, so tafadhali na usikate simu after umesikia kitu nataka kuuliza.
Okay.
I'm doing an interview here.
Mwambie uko hapa na Dangulo.
Tuko hapa na Dangulo.
And I have Bosco beside me. Bosco ndo tunafanyia interview. I have tried to call your hubby.
Okay.
Unfortunately ni kama ako busy. But mke ni kama mume. I know you know your husband's heart. So Bosco ako hapa are you out of credit or something? Let me call 96 78 3 5. Pitisha. I hope ashike. Asiposhika bro hujasamehewa. Kuna bahati sana.
Hello.
Okay, Doreen, it's me Emma, pole.
Okay.
Okay, so tulikuwa tuna mafans walisema tuite Bosco tumfanyie interview mbele ya kamera. We call your hubby Riaga a confirm kama alimsamehea, because the guy claims alijaribu kutafuta Riaga, alimtumia message, but seems like amekuwa busy for the past few whatever. So since you know your husband, hebu usikie kitu Bosco anasema. Bosco.
We msichande ni aje?
Poa sana.
Saa nimejaribu kutafuta Riaga manze tuongee ile story at least iishe, juu nimetafutwa na watu na mi pia na feel guilty, so nilikuwa nauliza if you guys forgiven me. Juu mi nilikuja nikanotice manze nyinyi ndio mmenishikilia na sasa I really needed you people to help me back na at least vitu zikuwe sawa. Juu sahii nimekuja kujua nilimess a lot. Na mi ningependa sana to apologize at least tena naweza kuja kwako nikuleta mboga, nikuleta nyama hivi.
Na umetaka kupigia Riaga?
Okay, nimejaribu kumpigia tu sahi but ako busy. Unless kama unaweza mpigia umwambie ni sisi tunapiga and fans wanataka to clarify everything. Wanataka tuone, waone, wa believe that the two of them are good. Unajua afadhali hata kama watasameheana kwanza, the friendship and ile kurudiana kufanya biashara pamoja, hiyo ni kitu ita grow tu after ile uchungu imeisha. So the only thing that we wanted, it was the forgiveness between Bosco and Riaga and you.
It's okay. You can call him. I'll call him and tell him you are trying to reach to him. So call him.
Sawa sawa, thank you.
Okay.
Okay, sawa. So bro, nasikia Mdenge hata ana story mob.
Hana story.
Mdenge tu ametulia. Najua anaweza kuwa nafikiria, nasema Riaga anaweza kuwa ako busy.
Anakuanga hivyo Doreen anakuanga ananga maneno mob.
Mzee jo, si rahisi.
Yeah, me by the way, me yeah.
Lakini hukufanya fiti. Aya, kabla tujapigia Riaga, kuna certain video niliambiwa nikuulize ulikuwa unaenda kwa mganga kufanya nini?
Oh, kidogo nitumie the name. Oh, kidogo nitumie the name fuck. Ah, nishasema.
We ushasema ulikuwa unaenda kwa mganga kufanya nini? We want to know.
Michael. Okay, mi sikuwa najua ni kwa mganga.
Huko unajua ni kwa mganga na unasikia unaambiwa ni kwa mganga bro.
Sikuwa najua kwa mganga. Aliniambia hiyo video bado iko kwa channel yangu.
Iko.
That's where the thing started again. Hapo ndo kulianza tena juu wote anasikia tena sijui kumeenda aje, shamba inaenda kugrabiwa and stuff, na mimi tu ndo niko huko.
Ukienda kutafuta nyawawa.
Ndio hiyo nyawawa. So mimi niliambiwa nyawawa. Unajua mimi nasikia tu nyawawa ni shetani fulani sijui ufanyikaje.
So ni shetani.
No, ndio sahi nimesikia.
No, pulo. Hold it there.
Ndio sahi nimesikia. After nilienda ndio fans walikuwa wananipigia wananiambia, "Hey, wewe, yani unaenda kwa nyawawa, hujasikia nyawawa, wewe unasema pull up." Ndio sasa nilikuwa nimesikia after video. Si ati nilijua ndio nikaenda ndio.
I thought it was that time ndo ulikuwa unajua.
Hapana, si that time. So mimi jamaa aliniambia tuende kwa Nyawash.
Unajua mtu akishakwambia Nyawashi, Unajua ni kwa mdenge ama msee fulani pasi pasi hivi.
Nyawasha nafikiria ni kwa mdenge ama.
Jumia anambia ni mtu kaa pasta, anambia day before tuende, juu anambia utaningoja mahali. Ndio maana ukiona hiyo video ilianza mahali penye namngoja, naambia watu pray for me, let us go and meet this person mwenye atani guide hadi venye nitaenda. Mi sikuwa najua Nyawawa ni nani until that night nikilala ni giza, lakini unasikia mtu anatembea kwa nyumba. What will you do?
Unasikia nyiwawa anatembea.
Nyawawa anatembea, unasikia tu pa, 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 pa. Sikuwa najua what was that. Ndio nikaambiwa ikikuja, nikapigia msee fulani mwenye wa Kijaka, we Nyawawa ni nini? Akaambia kwani hujaisikia Nyawawa? Nikasema Nyawawa. Juu unajua time ndio tulikuwa tumefika, ndio jamaa akasema huyu mtu anaitwa Nyawawa. Time tushafika tu hivi kwa huyo mtu, kwa hiyo place, ndio anasema tuko kwa Nyawawa. Ndio nikaanza kucatch like oh, but by the way fans walinisaidia juu aliniambia usirudi huko Nyawawa. Sijawahi rudi, sijawahi rudi.
Na hukurudi.
Nimekuwa nikijaribu mbinu zangu.
Hata behind the camera hujarudi.
I don't want anything to do with bad fans misleading me right now. Sasa ni mimi na God.
Okay, so ni sawa. Currently kuna, what do we call it? This is it Ondili? Ama inaitwa Ondindi?
The spirit. It's a spirit, not yeah.
Yeah, the spirit itself. Kuna wenye wanasema imekurudia.
Yeah, but bado sijameet, but nikiona kwa video zangu sijui kama uko na if you tungekuwa na data ningekuonyesha. If hata mimi natamani nimuone, we meet and aniambie venye nitafanya juu we have been stuck because watu bado kwa mind wako zile, "Ah, Bosco said this was all acting." If ingekuwa before ningekuwa nishafika home nikasaidia mahali nilikuwa naweza kusaidia, si ndio? Lakini juu ya mdomo yangu na kiherehere na kutumika and not using mind like a big man, mi niliambiwa tu ni acting, so hakuna venye mtu anaweza nisaidia haraka, unaona? But that thing is there. I really hope that one day you come to meet him, ama sijui juu mi sijui mbona sasa siwezi meet, but
Mbeleni ulikuwa na meet.
yeah, nilikuwa naweza muona, lakini right now siwezi muona, but I don't know, mi sijui nakwambiaje.
So sahii umuoni. Unless you rectify.
Utaangalia, check on YouTube, kuna kanzu fulani sijui nakuwa nimevaa nimetoa wapi. Yeah, yako tu na kanzu. I don't know where, how, sijui.
Hata ameshindwa kuongea guys. So amesema umesema Ondi.
But
Ondi.
So can you call Riaga tena tuone?
Okay. Let me try.
yeah, but so far so bad. Me, I still need help from my people and everyone watching the video and stuff. Like, haijakuwa rahisi.
Let's see. Let's see. Let's see. Acha tu hope. Acha tu hope ashike simu. Juu I don't know when you're going to do this again.
Venye sasa sijui mahali anaishi. Ningekuwa najua ningejipeleka hadi huko. Because I really need to apologize to him one on one. Texting, maybe anasema oh, ana text tu, but deep in my heart manze, mi nataka sana imfikie. Nimfikie mi mwenyewe.
Okay. Seems like ako busy. Maybe hata ako mission.
So si finalize tu, malize.
Okay.
At least umeambia watu kila kitu ilitokea, kila kitu ilifanyika, but you still need to go and talk to your brother Riaga na watu wote akina Mankolo, akina Jeff.
Yeah.
And try to convince them.
Yes. Sawa.
Okay.
Haya. Finish.
Na Kolo unasema alikusamehea?
Acha nikuonyeshe.
Ama you guys talk.
Let me tell you.
We want to hear from the horse's mouth.
Let me tell you why I feel guilty.
Mtu mmoja kwa hiyo group. Fanya
Ama upigie
Acha,
aje?
Kolo.
Leta nipe namba ya Kolo. Ndo tunataka kitu yenye ita convince even the fans.
I think, let me tell you something. Kolo sina issue na yeye, hata ana issue na mimi.
Okay, ndo tunataka at least tumpigie.
Hata Jeffrey. Okay.
There is something that we want to do. We want to at least see vile tunaweza kuconnectiwe na Riaga easily.
Okay.
Una get? So mi kitu tutafanya iko kuna kamera, so we are making the request kukiwa na kamera, si ndio?
Yeah,
Ndio tuone vile tunaweza.
Jukolo last time nilimwambia niko kwa shida. Do you know what Kolo did? Kolo mi nilimpigia simu kama niko kwa shida.
Aka come through.
Kolo alicome through. Kolo akanisend 5K. Niyo 5K nikaendanga nikabuy nao manguo fulani na nikaanza. Like, mpigie.
07.
Venye tu na feel tu sina shida na Kolo. 94 123 106. Yeah, sina shida. Sina shida with the other guys. The guy mwenye nilimkosea as friends na niwezi kuwa friend na mtu mwenye ni adui ya friend yako. Yeah, it doesn't work.
Let's see.
Maybe a commission.
Seems like all of them wako busy, maybe wako mission or something. So what we'll do, we jaribu juu chini venye utatafuta Riaga, and if possible talk to him, mwambie mtengeneze hata kama it's a video of 2-3 minutes. Unaget, akupe tu time yake 2-3 minutes, because these people kitu wanatakanga si kitu ya kuambiwa na wanatakanga waone.
Kitu ya kuona.
Unaget, unaweza kuwa umechange, unawambia umechange, but not until they see that umechange. Manze wewe na wao kidogo eh.
Bala.
Though it's a few, kuna wengine wenye wanakuanga just very friendly and they forgive easily, but then kuna wale wenye walikuanga team Riaga, ukiguza Riaga umewaguza.
But True.
So what you will do, try look for Riaga, talk to him, make sure you make a video of 2-3 minutes together, at least we rectify everything, si ndio?
Okay. Sawa sawa.
Yeah, but all is well for us. Sisi unajua sisi sasa, okay, when ni beshte na Dangulo now, I think we are friends, we are good.
Yeah.
Yeah, that's all I can say.
But
And now you
so me before niende,
Nilikuwa nataka kuambia you send your message.
I'm sending this message to my friends, Riaga, Kolo, Jeff, Jonte. I apologize for everything, and not si hao peke yake, and to my fans that I lied to them. I'm really apologizing that you guys should forgive me. Find a place in your heart and forgive me juu hata kwa Biblia mtu forgiviwa. Si wote tuko na sins. We are all born in a sinful world, si ndio? And if we forgive each other, we learn to grow.
Sure.
Yeah, if you people walk with me in this journey, si kuwa najua ati nilikuwa nadhani ati nikitoroka ndakuwa safe, but kumbe ndio naharibu maneno kabisa.
Okay.
So I pray that you guys find a place in your hearts to forgive me, find a place in your heart to support me, walk with me, nifike, and everything to do with my family kuwe sawa, hata mimi nikuwe kama wenzangu, kuwe kama kina Kolo, kina Riaga. And Riaga, I'm really apologizing for everything I did to you. It wasn't intentional. Juu yenyewe sijui some things zilihappen. I'm not a violent person. Hata ukiona tu mi sikai mtu violent. But I don't know how things happen, and I really hope that in your hearts mni forgive, nirudi sawa. Juu yenyewe kucheza na Mungu ni mbaya. I'm not okay.
True. Kucheza na Mungu, it's not a good thing.
Maybe ni kuna wenye wana feel vizuri napitia. Lakini I know that to God I'm forgiven.
Sure.
Na hata nyinyi naomba kabisa mni forgive. That's all.
Okay. So thank you so much for coming.
Okay.
Asante kwa kukuja.
Nimeshukuru sana hata nyinyi kuniita hapa.
We really appreciate, we really appreciate.
Yeah.
And we hope from now henceforth we'll try to Check your ways.
Yeah.
Utajaribu uangalie vitu zenye unafanya pia.
Naenda kucheck hata friends wangu wote. Mi right now by this I should check my friends.
Yeah, check your friends. Check your friends as well. Alafu pia it's not all about checking friends. Unaweza kuwa na beshte anaweza kusaidia this way, but anaweza kuharibu this way. Why don't you choose the good way? Hii kitu yenye nakwambia, it's all about self control. You know this is what I want to do.
Yeah.
Control your mind, control your heart. It's not a, unajua niko na mabeshte wenyewe. Mi najua wanaweza nipoteza, sikudanganyi. But najua there is one thing, one good thing about these people. Una get? So na mimi hapo kwa that one good thing ndo nakuwaga nimekwama. As for the rest, me I don't care what you're doing. I don't care what you tell me. I choose and I live my life vile nataka. Hakuna mtu ako na right ya kukudecide. Umeget? Then before you do anything, learn to think twice. Alafu learn to kuangalia what if suppose. Unaget? What if nifanye hivi?
Itakuwa aje?
Itakuwaje? Okay, nimefanya hivi tutamalizia aje? Unaget? Ujaribu kuangalia pia hiyo kwa life yako yote, try kuona hivyo. Kitu ingine, unaona hata msee akiwe kukosea, tuseme kama saa hii mi ni beshte yako, tunasaidiana hivi na hivi na hivi, tuko hivi, sawa, tunafanya kazi pamoja, tunaweza enda mission na wewe pamoja, naweza kupea this idea na naweza kupea the other idea. Unanielewa? Tumesaidiana until here. When it's time for you to walk away, walk away peacefully.
Peaceful, yeah.
You never know, unaweza rudi. Wakikuwa nasemanga ndukagũithie mũrango ũkiuma, unaweza usigongeshe mlango ukitoka.
Hapo nimesikia tu mlango.
Usigongeshe mlango ukitoka, unaweza hitaji ukirudi.
Yeah.
Una get? So always learn to walk away peacefully. Hata kama mtu atataka ikuwe in a violent way, you walk away peacefully because you never know about tomorrow.
Peaceful.
Nani get?
Yeah.
You never know about tomorrow.
Sawa sawa.
So be very careful vile una relate with people. Ujue ukimess na huyu, kuna wengine unawaeka uoga wa kudeal na wewe. Wengine wanaogopa sasa huyu, okay, you need help. Sasa but sasa, what if I help you and then it end up like ya nani? Umeni get? Try to see those things, try to rectify, try to
To be keen.
care, be very careful, be very careful.
Yeah.
Na pia kama ni fan, kama huyu mwenye alikuwa anakupoteza, be very careful.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Sikiza vitu zenye ni important, but I think that was a spiritual thing, guys. That is what I believe. Mi hiyo ndo kitu na feel ilikuwa kitu spiritual. And it was meant to happen and it happened.
Yeah.
Sawa? So acha tuangalie vile Mungu ata unfold this whole thing. But all the best with Riaga. I hope ukienda kumtafuta, everything goes well. That's what I hope.
Yeah.
Una get? Yeah, that is what I hope. And with the friends pia. And vile unasema you're good with the other guys, you go look for those guys, they help you look for Riaga. You sit down and talk.
Yeah.
Unanielewa?
Asante.
Please, the next time be careful. Anyway, hebu ambie wakutafute wapi?
Hey, mwende hapo kwa channel yangu Bosco the Great. I'm having a very hard journey and I need you guys. Msubscribe tu hapo pia, juu hapo ndo naeka everything that is happening. Mjue that messing with God is not good. Niyo tu ndio tunasema.
Okay, sawa sawa. Mi guys nitawaambia kitu moja. Ile mambo yenye tunasemanga our Father who art in heaven, kuna mahali tunasemanga forgive us our sins as we forgive those who trespass against us. So what I would request you is, tafadhali mwenye anafeel kwa roho yake bado hajasamehea Bosco, tafadhali forgive him and let's forget about the past. As anaenda kutafuta Riaga and they solve the rest issues remaining, that is their personal wao wawili. So I think until there we are good. I think we are okay. I think nimeuliza maswali mlikuwa mmesema niulize, na I'm sure sasa ameweka kila kitu wazi, whatever that happened, ameweka kila kitu wazi. So what I'll say is don't forget to subscribe, not only here but tuko na other channels. Do not forget to subscribe. We have Dangulo Official, Dangulo Update, CEO Emma, and hapa Dangulo Network. We love you so much. Thank you for your time. Thank you for trusting us with these interviews. We really love you guys.
Yeah, you are nice.
Tunawapenda sana.
Yeah, you are nice. Unajua utagrow tu na channel itakuwa kubwa sana by the way.
Sure, amen.
Yeah, it's going to be a big, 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 big thing in Jesus' name.
Amen, amen, amen. Amen, amen. So guys, see you when you see me again with the next episode.
Amen.
Mwah.